Nini? Kama watoto wa Kristo wanaharibiwa, faida ya sisi kuitwa Wakristo ni nini? Wewe kila ukienda kanisani unataka mchungaji akutabirie. Kila ukienda kanisani unataka unabii. Nabii wa nini? Tamani kuwa nabii wa maisha yako. Tamani kuwa nabii wa uzao wako. Tamani kuwa nabii wa ndoa yako. Rudi kwenye nafasi yako. Rejea. Rejea. My God. Nasikia kulia. Nasikia machozi ndani yangu. Nasikia machozi. Ribosaya baba. Amen.
Amen.
Tumepewa nafasi ya kuwa watu wa miliki ya Mungu. Sisi tunapookoka nafasi yetu kwamba sisi ni watu wa miliki ya nani?
Ya Mungu.
Hatumilikiwi na shetani. Hatumilikiwi na magonjwa. Hatumilikiwi na mateso. Sisi ni watu wa miliki
ya Mungu.
Itumie nafasi. Mimi nasikiaga uchungu sana. Napoona kanisa lina wamama wengi. Alafu nakuja Jumanne siku ya mama, unaona wamama watatu. Mabinti wawili. Unajiuliza hawa watu wanamjua shetani anapofanya kazi. Alafu mimi muda wote naumiza kichwa namna gani Mungu watu wafunguliwe. Na yeye watu hao na wachunga hawaumizi kichwa namna gani mchungaji wetu awe na maisha fulani. Halo? Halo?
Amen.
Halo? Hebu nisomee Petro wa kwanza 2:9-10. Na watu wasiposoma maandiko ya kitabu, mchungaji leo hajasoma hata andiko. Yaani haya niliyowatajia mimi ndio tayari yasoma.